Waje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Fahyma rasmi kuonekana karudiana na Rayvanny, na sasa hivi bwana ameweza kuelekea kwenye mgahawa wa Havana wa kwake Rayvanny, ameenda kule kula bata kuenjoy na nini na vitu kama vile, au sio? Sasa watu wengi kwa kweli wameweza sana kustushwa na hicho kitu. So kabla sijawekea video, tuangalie comment za waja hapa wanasemaje. Vikan Vivian akaja akasema kwamba enjoy my dear, umeteseka vya kutosha. Anajiita Vikan Vivian. Sasa kwamba you killed it mami. Anajiita Spice D. Huyo mwingine anasema kwamba anajiita Rehema, I love you more my role model. Huyo mwingine akaja akasema du, aise umeteseka vya kutosha, ni wakati wako wa kula bata. Kwa sababu kwamba maskini jana kapicha ka Vanny Boy tu, leo hata ngozi imekuwa na nuru jamani. Kwamba jana tu amepiga kapicha na Vanny Boy, kwamba kapicha tu na Vanny Boy, leo ngozi yake imekuwa na nuru. Kwa sababu kwamba mother house in the house. Mwingine sasa kwamba du, I say una balaa we mtoto. Kwa sababu kwamba anakupenda sana Fahyma, ungekuwa na Rayvanny sasa hapo, ungekuwa na Rayvanny sasa hapo hapo. Huyu mwingine anasema kwamba saa na hizo cheni, saa na hizo cheni vitakuwa ni vya Rayvanny. Anasema upo Havana, amesharudiana nini? Sasa kwamba kaja akasema kwamba kabisa hizo vitu ni vya Rayvanny. Kwa sababu kwamba anakuambia I say sina la kusema mimi, tutajionea tu mengi. Kwa sababu kwamba kwani huoni kama ni zawadi ya mume wake? Si alikuwa nje ya nchi ameletewa. Hao mashabiki hao. Yeye mwingine akaja akasema yani mimi napenda sana, wanakupenda sana we mdada. Kwa sababu kwamba hi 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 kule watalamba lolo. Anasema hii ndo furaha yangu, Fahyma love you. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Akaja akasema yani nilikuwa naomba sana Mungu urudiwe na Rayvanny. Yani nina furaha sana kwa sasa hivi. Kwa sababu kwamba wewe si Muislamu Fahyma, au wacha tamaa ya dunia, maana hayo yote ni mapito tu. Huyu akaja akasema kwamba wasanii kazi yao siku zini tu ndo zao, wala wasikutishie mbwa hao. Hawana kwamba waoni wengi wao ni Waislamu, lakini mambo wanayoyafanya ni ya kishetani. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba mbona hizi siku Juma Lokole hakuongelei jamani du. Yawa mwingine akaja akasema kwamba umevaa vya Jedani jamani. Mwingine sasa kwamba umependeza vibaya mno, yani sipati picha Paula Pasaka ya mwaka huu ataisahau kinachotokea, maana haamini kabisa, kabaki uso umemparara. Anasema safi sana Fahyma, uendelea kula bata na kumnyosha. Sasa kwamba umependeza, ila mwezi huu ungejistiri mpenzi, au ndo ulishahamaga huko upande wa pili. Kwa sababu kwamba mbona kavaa cheni za Vanny Boy? Sasa tumekubaliana sitaki shule, kashika mpini vipi tena? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sitaki shule, anaweweseka hadi na mabegi usiku usiku kwa wenyewe. Alifikiria ni rahisi kuachwa. Yale Fahyma aliyopitia ndo karima yake, sitaki shule imefika. Mwingine akaja akasema enjoy my dear, bado kichanga tena unalipa, wenye wivu wajinyonge. Kwa sababu kwamba kapewa mwanae kuvaa cheni kavaa yeye, kulingishia Paula. Fisi wewe. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mtoto huyu ni wa moto balaa. Ungekuwa na shepu tungekoma, lakini sasa hivi ni vichekesho na ulivyo mbilikimu. Jamani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba tusharoga sana. Anasema kwamba nikavaa mpaka cheni za baby tu. Kwamba nikuvaa cheni za baby tu. Mwingine sasa kwamba usipomroga baba watoto wako ukamroge nani? Au mwingine anasema kwamba yani oye, ila tusijibweteke eti kashashinda. Si umeona kule tupo na kwa Zuchu, tumeenda kuomba machimbo ya Zenji. Mwingine akaja akasema kwamba anacheka ila sijui anacheka nini jamani. Kwa sababu kwamba mke wa Rayvanny tuna enjoy, acha wengine wajidanganye.
Tuangalie jamani hapo.
Kokoto vimacho vyako changa
Nikivua hizi sina kufunika.
kokoto vimacho vyako changa.
Nikivua hizi sina kufunika.
Koto vimacho vyako changa.